Amini tutaendelea kuiboresha kwa kina sheria yetu kwa manufaa yetu sisi kama Watanzania, na kama nilivyosema jana, tunatamani sana mfuko huu wa fidia kwa wafanyakazi uwe ni wa mfano barani Afrika na duniani kote. Na sisi waheshimiwa majaji, waheshimiwa manaibu wasajili, waheshimiwa wasuluhishi na washiriki wote, tuko tayari kutoa mawazo yetu kutokana na uzoefu tunaopata kazini kwa ajili ya kuboresha sheria yetu ya mfuko wa fidia kwa wafanyakazi.
Ukiacha hizo changamoto ndogo ndogo sana hizo ambazo kwa kweli kadri siku zinavyokwenda na kasi ya urekebishaji wa sheria unavyoonekana ni kwamba zitaondoka, na zikiondoka mfuko huu una faida nyingi sana. Rai yangu mimi leo ni kwa waajiri kuona jambo hilo, kwa sababu sio kwa faida ya mfanyakazi peke yake. Mwajiri kwa namna yoyote ile, unapokuwa na mfanyakazi akaumia kazini, huo ni mzigo wako. Huwezi ukasema tu kama wewe kweli ni mtu ambaye ni reasonable na mwajiri ambaye unazitambua haki za watu, huwezi ukamwacha tu bila kumhudumia mtu ambaye ameumia akiwa kazini kwako. Sasa badala ya kuja kubeba mzigo huo peke yako, tambua kwamba huu mfuko upo na faida ni nyingi sana. Kama tulivyoelimishwa, watu wanalipwa fedha nyingi wakati mchango wanaochanga ni kidogo sana.
Nasi tunaahidi kama tulivyokwisha ahidi kwenye sesheni zingine kama hizi kwamba tunayachukua na tutayafanyia kazi tukishirikiana na ofisi yako Mheshimiwa Jaji Mlyambina ili kuona kwamba tunaboresha sheria yetu kukua na wakati na maendeleo yanayoendelea kote duniani na ndani ya nchi. Mfuko unalipa fidia kwa wategemezi iwapo mfanyakazi atakuwa amepoteza maisha kutokana na ajali au ugonjwa unaotokana na kazi. Ili kufanikisha malipo haya, mfuko unategemea sana maamuzi ya kesi za mirathi yanayotolewa na Mahakama ya Tanzania ili kufanikisha uchakataji wa madai kwa mujibu wa sheria.
Sisi wote tunahudumia waajiri na waajiriwa. Yapo baadhi ya mashauri ambayo yanakuja kwenye tume, lakini kuna wale ambao wanaleta mashauri ya kuumia kazini wanaweza wakahudumiwa na mfuko wa fidia. Kwa sisi kutoa taarifa kwa mfuko ni kuwawezesha kupata taarifa ili wawafikie wananchi wawahudumie kwa wakati.